Mke wake alipiga simu Bukoba. Alipopiga simu Bukoba kuomba msaada kwamba msaidie huyu kwa sababu ndiye amekamatwa. Kule walimjibu huyu mama tukiwepo hapa. Na wakarudia tena. Sisi tena hatuhusiki, wanamjibu huyu mama sasa kwa ameweka round speaker. Nikajua kumbe ndio kawaida yake.
Akakataa, sisi tuje tunaongea na mke wako waje anajua kama tunamwambia matabia yake.
Njoo mara moja, akawa ameingia humo ndani. Sana mke wake akawa anakuja akamwambia tunamhitaji anko, wewe rudi tu ndani.
Vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto vimeendelea kushamiri katika jamii na kuendelea kudidimiza kizazi cha baadaye. Waliosema kuwa si kila mwenye mvi ana busara, hakika hawakukosea. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka huu ndipo mzee mwenye umri wa miaka zaidi ya 50 mkazi wa mtaa wa Chamwenda alipoingiwa na tamaa na kumwingilia kimwili binti wa miaka 7 na akahakikisha anamaliza haja zake za kimwili. Mzee huyo aitwaye Hakim Juma almaarufu Babu Kahawa amejikuta akila kichapo kutoka kwa baadhi ya majirani zake mara baada ya kufanya tukio hilo na baadaye kukabidhiwa katika vyombo vya sheria. Na hapa mtoto huyo na mama yake mzazi wanasimulia tukio hilo lilivyotokea.
Alikuja akafungua mlango, alafu akaja akanivua suruali na chupi, akaanza kunivua kidole.
Tarehe 18 siku ya Jumamosi, mimi nilikuwa kazini pamoja na watoto wangu. Imefika mida ya saa 2 wakawa wamekula chakula cha usiku. Bahati mbaya umeme ukawa haupo, umekata. Kwa hiyo watoto wangu nikawa nimwambia mwende nyumbani kwa ajili ya kupumzika mlale. Wakasema ndio. Mimi wakati huo nikampigia mfanyakazi wa jirani yangu. Nikamwambia hao watoto wanakuja huko, wanakuja kulala, naomba uangalie. Akasema sawa. Kweli walipokuja kawaangalia, akanipigia simu, wameshafika. Wakaingia ndani wakalala. Sasa saa 4 siku babake akawa ananiambia nisubiri tuondoke wote. Nikamwambia acha tu mimi niende. Kweli nikawa nimeondoka, nikaja hapa mpaka nyumbani. Kufika nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani nikaenda kuangalia watoto wangu, kwa sababu ni kawaida kwamba nikifika lazima niwaangalie. Sasa wakati nimeenda kuangalia nikamwona Isra kama anatetemeka. Sasa nikaanza kuongea nikamwambia Isra, wewe kama unaumwa mbona hujaniambia mpaka umepata homa kama unatetemeka? Maana namfahamu akiwa na hiyo hali aidha anaumwa au kuna kitu anakiogopa. Sasa wakati namuuliza hivyo, nikaenda sasa nikakaa hapo hapo alipokuwa amelala juu ya godoro. Nikawa namwambia sasa wewe umeumwa hujasema au umepatwa na nini? Sasa niko namshikashika hivi namfunua. Ile kufunua hivi shuka naona suruali aliyovaa ipo ni mlegezo. Aliyovaa ndani, nguo ya ndani. Sehemu ya kiuno imevaliwa kwenye mguu, ina maana ipo tenge. Sasa mi kuona hiyo hali nikasema, wewe umeugua mpaka kufikia hali hiyo, umegeuza mpaka nguo. Nikawa alikuwa amelala unani hii, alikuwa amelala ubavu. Ikabidi nimgeuze ili alale chali. Sasa wakati namshika kumgeuza alale chali, naona michirizi huko nyuma kaloaloa michirizi. Sasa nikawa nawaza, wewe umepata UTI? Nipo hapo namgeuza. Kumgeuza upande wa huku tena, namuona kaloa. Sasa nikatahayari, hapa ni nini? Muda huo yeye kashtuka, ananiambia mama, nimebana mkojo. Nikamwambia haya, inuka ukakojoe. Kweli akawa ameingia ndani akakojoa. Sasa wakati kaingia kukojoa, mimi niko pale, nikaanza kuwaza ya maji ni nini, kakojoa au ni nini? Ikanibidi mimi nishike zile shuka, nikanusa.
Baada ya kunusa nakuta ni harufu, kashtuka. Hii kitu ni kitu gani? Nikaanza kumjibu, yupo tu kimya. Nikaanza kumsihi, mwanangu, naomba uniambie ni kitu gani kimekupata? Kitu gani, nani alioingia humu ndani labda kakufanyia hiki kitendo? Mbona hapa kuna uchafu? Nikamsihi. Baadaye ndo mtoto akawa amenieleza, akaniambia mama ni anko. Anko kaingia humu ndani, akawa ananishikashika, akanivua suruali, akaanza kunichokonoa huku na kidole, nikawa naumia. Yaani kiukweli niliishiwa nguvu. Nguvu zote ziliniishia, nikabaki tu nimekaa pale namwangalia.
Lakini pia Babu Kahawa ilikuwa tabia yake ya kuchezea watoto wa kike. Alikuwa akipenda kuwashika makalio mara kwa mara, na hapa muhanga mwingine wa vitendo hivyo anaelezea ni kwa namna gani alivyokuwa akichukizwa na tabia hiyo.
Mwenyewe anataka kunishika kila siku asubuhi, akakuta niko naoga isha vyombo ananishika. Akatoka kazini kaa vizuri, akafanya kila kitu na kaniambia. Nikamwambia nini niache huyo aonedai. Akasema haya, akaanza kuambia dada yangu eti mwangalie mtoto wenu anakuwa anamshika kale kadude kako akakiwekea mwenyewe. Nda kila mtu wote kumuongelesha maneno mabaya. Alafu babu anakuwa na tabia mbaya nyingi za kushika watoto. Kwa maduka tisa kila mtu wote anamuongelea maneno mabaya.
M24 Online Media ilipata nafasi ya kuzungumza na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Chamwenda, Hassani Ngiziki, na hapa anabainisha kuwepo kwa vitendo hivyo.
Tumechoka. Tuna watoto, tuna wajukuu. Tukiwa na mtu wa aina hii tutazidi kuharibikiwa. Tunaomba msaada wenu mtusaidie sisi pamoja na mzazi wa huyu mtoto. Huyu bwana alikuwa sio mtu mzuri. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa matukio kama haya, kwa sababu alikuwa anasumbua hata mabinti wengine wanaoishi katika nyumba hii. Anawashikashika makalio yao bila ridhaa yao, wanalamika na huko. Mengine nilikuwa nayaona kama balozi nikipita hapa nilikuwa nayaona. Na niliwahi kumuita nikamwambia, bwana, tabia unazozifanya huu mtaa wetu toka umefika, hatuna tabia hizo. Wenzangu ambao tunaishi nao kwenye makazi haya, nawashauri kwamba tusiamini kila ndugu. Ndugu ndio mtu wa kwanza kutuharibia. Ndugu ndio wa kwanza tunamwamini, alafu anakuja kutuharibia. Tumwamini mtu yoyote katika familia.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.